Kwa na post ambayo Trevor alipost akadelete, then Andrew Kibe akaenda pale online akasema sijui oh, Eve anakulwa na sijui boss wake sijui nini, ndio maana Trevor alipost hivyo etc. We kama mtu wa ndani, do you think there was such a thing as
It's not in my position to talk about this because it doesn't have anything to do with me, but I'm their friend.
But you're their friend?
I'm just defending them kusema kwamba kwanza it's not a good thing. I would not wish that on anyone, even on my biggest enemy, whoever that might be. Siwezi nikatamani imfanyikie kwa sababu let's just be honest, anatafuta unga. Me most of the time I used to be angry nikiona Kibe anataja watu, but then I realized kwamba oh, kumbe Kibe akinitaja anaweza kalipa bedsitter pale Marekani.
Eh?
Sijui kana ananielewa. Nikasema fresh basi wacha alipe because sasa asipolipa ataishi wapi? Nani hatutataka aende kwenye street, you understand? So, a crazy journey kulea mtu kwa mara ya kwanza. Mi sijawahi kulea mtoto wa mtu, hata sijawahi kuwa na mtoto wa kusingiziwa. Kwa hiyo
So guys, venye mnaona hapa katikati, huyu ni yule kijana ambaye alipanda ndege simply kuenda Amerika kuchapa Kibe na viboko and is back. Ako na mambo mingi amefanya this year. Is a dad, is everything. Guys, ladies and gentlemen, help me to welcome
Presenter Ali, thank you so much. Na appreciate sana for all of you coming here. Unajua uliponiambia ni interview nilifikiria ni nyinyi wawili, lakini it's okay. Yeah, kama una maswali I'm here to answer.
Okay, tuanze tu mbio mbio. Wewe as a dad, Ali, imekuwa aje? As in, first of all, the day ulijua ball imekam, yeah, hiyo siku ya test, ulijua aje? Emotions, tupige tu a little bit story about it.
Yeah, niseme tu ili happen last year. Nakumbuka vizuri tulipima mara ya kwanza and then we got a false alarm. Then a few weeks later we realized kwamba hatukuwa na mimba. Then we gave up kidogo and then we were like, let's just not tusifocus sana nayo. And then hata miezi mitatu ikuisha. Then we tukapima tena tukapata mimba ipo. So the journey has been it's been quite a journey, let me say. Ni safari ambayo unajifunza mambo mengi ambayo hukuwahi kujua kama mwanaume. Unajifunza how to take care of a woman ambaye ni mjamzito, ni vitu ambavyo sijawahi kufanya. Even right now ambapo mtoto amekuja, she's actually 13 days old. She's so beautiful.
Congratulations.
Thank you so much. We did the name reveal today. Anaitwa Inaya. Inaya basically means God's gift. Ama a gift from God. And I do believe that from all the gifts that God has ever given me, my daughter is my favorite. It's been also a crazy journey kulea mtu kwa mara ya kwanza. Mi sijawahi kulea mtoto wa mtu, hata sijawahi kuwa na mtoto wa kusingiziwa. Kwa hiyo I think it's like a dream come true for every man kuweza kulea mtoto. And of course I'm a happy father. As you guys can tell, I'm really happy. Yani nina furaha sana. So safari imekuwa nzuri. Yeah, yeah.
No, okay. Ali, safari imekuwa mzuri, tumeona watu wamekuletea gifts and all that. For one of your friends mwenyewe, ulikuwa una expect a show up na haja show up. Kunaweza kuwa na mtu kaa huyo?
I think most of my friends ambao nilikuwa natarajia wakuje walikuja, na ambao hawakuja walituma reasons zao ama walituma zawadi zao, because at the end of the day pia tukubaliane that the fact that nimezaa ama nimebarikiwa kupata mtoto, it doesn't mean that the whole world inafaa isimame watu wote wakuje concentrate na mtoto wangu. Watu wana maisha yao, watu wana familia zao, watu wana majukumu yao. Kwa hivyo kuna wale ambao walikuja kidogo, I really appreciate them. Kuna wale ambao walituma salamu, there are those who send regards, there are those who send gifts. Kwa hivyo mimi nahisi kwamba mtu yote ambaye alikuwa anafaa kukua alikuja, na ambaye alikuwa anafaa kukua na hakuja alituma salamu.
Now twende pale kwa Andrew Kibe. Jana akaunti yake imemea miguu, imekosekana pale YouTube.
Yeah.
Now beef yako na yeye. First of all, hebu kumbusha hao watu ilianza vipi ndiposa ukafanya ngoma na ukapanda ndege ukaenda kupiga Kibe?
I think nilisema the other day kwamba Ilianza tu na yeye kunitaja and I felt like sikufurahia kutajiwa familia. Unajua akinitaja mimi it's okay, lakini akitaja familia yangu haitakuwa vizuri. Kwa hiyo kama ana shida ikuwe na mimi. Lakini one thing I'd really love to say ni kwamba it's not in anyone's dream ama anyone's happiness kuona channel ya mtu ikiwa brought down. Of course people work really hard. I think last 3 weeks ago I got a community guideline strike ambayo ilinifanya nisipost for 2 weeks. Na kutopost for 2 weeks, it basically means that unapata hasara ya hela ambazo unafaa uingize in a month, utaingiza nusu because hujapost for 2 weeks. So I can actually imagine kwa mtu ambaye channel yake imekuwa terminated, it's not a good thing. I would not wish that on anyone, even on my biggest enemy, whoever that might be. Siwezi nikatamani imfanyikie kwa sababu let's just be honest, anatafuta unga. Me most of the time I used to be angry nikiona Kibe anataja watu, but then I realized kwamba oh, kumbe Kibe akinitaja anaweza kalipa bedsitter pale Marekani.
Eh?
Sijui kama unanielewa. Nikasema fresh, basi wacha alipe because sasa asipolipa ataishi wapi? Nani hatutataka aende kwenye street, you understand?
Aha, wacha niulize tu swali hapo hivyo, maanake umetaja bedsitter. So Presenter Ali, inaonekana ya kwamba unatuashua Kibe anaishi kwa bedsitter.
Ah, nilikuwa nasema tu kwa mfano ama labda ni single room, sijui, lakini the thing is kama anaweza akalipa bills zake na kutukana mtu au kutaja mtu, wacha afanye, because at the end of the day kama hatatutukana hatalipa bills zake na sisi hatutamlipia bills zake. Kwa hiyo if anyone finds that nikimtukana presenter Ali ama nikiingilia familia yake nitatengeneza hela, just do it, kwa sababu at the end of the day bora tu usipite mipaka, kwa sababu pia kuna sheria, unaweza ukafungwa. So just do whatever you're doing responsibly. Kwa hiyo I'm not really, siwezi nikasema ati I'm happy channel yake imeenda ama imeanguka. I feel for him as a content creator, not as Andrew Kibe, but as a content creator. I can feel his pain kujua kwamba channel ya mtu imeenda, because I do not wish that on anyone.
Okay.
Yeah.
Ali, Media One International. Bro, ulianzisha pale ukaandika watu kazi, lakini pale hatuoni kazi. Ni nini ilihappen?
There has been some constraints kwenye kumanage biashara zangu kadhaa. Of course, for anyone ambaye anafuatilia Media One, there are presenters in Kisumu. We used to have a presenter in Mombasa, lakini kama kaacha kazi, we have a presenter in Nairobi. It's just like any business, lakini I'm really trying so hard kuisukuma as Media One because I at first nilifikiria tu nikiifungua na niache itarun vizuri, but of late nimenotice kwamba when I'm there things are working and things are running. So I think it's about time I start being present kwa biashara zangu and see how it goes because haijakuwa ikiendelea vizuri, yeah.
Yeah, true.
So iliisha ama?
Ipo, ipo bado, yeah.
Iko, iko, iko. Okay, so Ali, we ni rafiki ya Mungai Eve wa ndani kabisa. So the other day, in relation to Andrew Kibe, kulikuwa na post ambayo Trevor alipost akadelete. Then Andrew Kibe akaenda pale online akasema, sijui oh, Eve anakulwa na sijui boss wake sijui nini, ndio maana Trevor alipost hivyo etc. We kama mtu wa ndani, do you think there was such a thing as in
No. There wasn't. I believe kwamba Eve is a very big brand. Trevor is a big brand. Na such allegations hazifai. Unajua unaweza ukasema tu kitu fulani na ukaenda kuharibia mtu hata biashara zake nyingi just because you want views or anything. I know them, they are my personal friends, ila hakuna kitu kama hicho. What I can actually tell you is that even right now ukiingia Twitter, people are saying that wame break up, of which is not true. Mi nimekuwa nao jana. You understand? So many people will just start things. Of course, it's not in my position to talk about this because it doesn't have anything to do with me. But I'm their friend.
But you're their friend.
I'm just defending them kusema kwamba kwanza anyone ambaye anaanza such allegations ajichunge sana because watu wengi wamefungwa juu ya defamation. Alafu pia I think people should just learn To respect Mungai Eve's brand. I mean, this lady has worked literally from scratch.
Mm. So, yeah.
We all know, sote tuko kwenye industry, we've seen how much work she's put, but it feels so bad that whenever someone is really rising, kufika mahali juu, Kenyans just want to pull them down, just want to pull them down.
Mm. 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 Mm.
And I have a very, very weird issue with Kenyans.
Mm.
People will work extremely hard to bring content to them.
Mm. Mm. Mm.
People will work extremely hard to just build something for themselves.
Mm.
Ukweli, most of us tumetoka kwenye familia za kimaskini. We've not been born with a golden spoon.
Mm.
Tumetoka kwenye familia za kimaskini and we work really hard kufika mahali tumefika.
Mm.
So tunapata pesa zetu kidogo, tunajichanga maskini, tunanunua gagari, tunajichanga maskini, tunanunua tushamba, mtu anaanza kusikia vibaya. And then the people that Kenyans praise are the people who try to bring down Kenyans. I mean, look at Kibe.
Yeah.
Kenyans praise that guy just because ana try to bring down the people who are working so hard.
Mm.
Look at Nyako, for example.
Mm.
If I asked you today, Joshu,
Mm.
Yeah.
talent ya Nyako ni gani?
Kupayuka tu.
Talent ya Kibe ni gani?
Eh. Mm.
You understand?
Mm.
But for us ambao tunang'ang'ana to we bring media ethics kwa ground.
Mm. Mm.
Tunaonyesha this is how it's done. This is journalism.
Mm. Mm.
This is digital journalism.
Mm.
You understand?
Mm.
Tunang'ang'ana sana.
Mm.
There are many people who are talented out there, and whenever either Nyako or Kibe anajitokeza kuanza ku put down someone, I really pity Kenyans who feel happy to see people go down.
Mm. Mm. Mm.
I really pity them because you're going to live a bitter life and you're not hautawahi kuendelea kwenye maisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo the only issue that I have is sote wengi hapa ambao mnatuona in the limelight or whatever ni vijana tu wa kimaskini ambao tunang'ang'ana sana, tunajichanga.
Mm. Mm.
Most of us tulianza kama hawa tukishoot na simu, hata wewe unakumbuka.
Mm.
Yeah.
Mm.
Right now tumejichanga, tumenunua tu kamera, tumepata ka director, tumenunua tu gari tudogo tudogo, maskini ya hela tu kidogo ambazo tumejaliwa, mtu anaanza kuchukia, mtu anataka kukuangusha.
Mm.
It's really not fair.
Mm. Okay.
Yeah.
Haya. Ali, kumalizia, wewe kama mwanahabari ambaye anaangaliwa sana na wengi, hebu message yako kwa wale ambao wanafanya wanahabari pale chuoni, wana hopes za maybe one day watakuja kuwa kama wewe, ni nini wanafaa kufanya?
Before I speak to them, I really love to speak to the fellow digital journalists ama online media.
Mm. Mm.
What I want to tell them is the corporate eye is looking.
Mm.
The corporate eye wants to see what you guys are doing.
Mm.
Do not be lured by clickbaits that are going to be too sexual because you want views, too vulgar because you want views.
Mm. Mm.
Just do whatever you're doing and the right audience will come to you.
Mm. Mm.
There are many people who have numbers, there are many people who have views, but corporates look at their work and they're like, "No, we don't want to work with them."
Mm. Mm. Yeah.
So in whatever you guys are doing, make sure that you maintain the professionalism that is needed and of course do your research.
Mm.
Of course najua wengi wetu ambao tulianzia tulifanya makosa mengi sana ambayo I hope that you guys can learn from.
Mm.
Kwa wale ambao wako shule, just keep working hard and praying.
Mm.
Alafu pia sio nyote, ukweli ni kwamba sio nyote mtabarikiwa kupata kazi kwenye media.
Mm. Mm. Mm.
Wengine mtajipata hata mnafanya kwenye construction, wengine mnajipata mnafanya mambo mengine ama tofauti na vitu ambavyo mnafanya. So just work hard, do your research, just know what is it that people are doing in your field and be ahead of your game. Because ukikaa tu pale darasani ukingoja kuajiriwa, mwisho wa siku huenda ukaumia. Yeah.
So tukimaliza pale tuna expect nini kwa channel yako yani?
Ah, I had a lot of plans for my channel. That's why ulikuwa umeona nimetulia kidogo, alafu pia issue ya familia. But then hizo plans nimedecide kuzifanyia kitu kingine. I had like very big plans for my channel, but then I just decided kwamba it might take me some time to get there where I wanted to get, but a lot of new things are coming, new production you're gonna be seeing. I just don't want to talk about it. If you haven't subscribed to channel ya Presenter Ali, just subscribe na ungoje, utaona amazing stuff.
Thank you so much.
Kabisa. Asante sana, Presenter Ali.
Amazing.
PA.
Yes. Thanks, man. Asante, bro.
Iko fiti, iko fiti.